Naam, karibu tena mtazamaji. Ni miezi miwili sasa tangu ubomoaji wa majengo na kufurushwa kwa familia zilizokuwa zikiishi katika ardhi ya East African Portland Cement iliyoko eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos. Tangu wakati huo, masaibu ya familia zilizoathirika yanaendelea. Familia hizi zinapitia wakati mgumu baada ya kuachwa bila makao, zikishikilia tu matumaini ya mwanzo mpya. Ardhi hiyo ya Mavoko ilikuwa nyumbani kwa maelfu na sasa imesalia ardhi tambarare baada ya uamuzi wa mahakama ya ardhi na mazingira kutangaza East African Portland Cement kwa mmiliki halali wa hati miliki ya ardhi hiyo na kuhitimisha vita vya kisheria vya muongo mmoja. Ben Kirui alirejea Mavoko na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni miezi miwili sasa tangu ubomoaji wa majengo na kufurushwa kwa familia zilizokuwa zikiishi katika ardhi ya East African Portland Cement iliyopo Mavoko, kaunti ya Machakos. Sauti za matinga zimefifia na kuacha kimya kutawala katika ardhi hii ya zaidi ya ekari 4,000. Lakini licha ya utulivu unaoshuhudiwa, hautakosa kugundua makazi ambayo yamewekezwa na baadhi ya familia ambazo zingali hapa kujisitiri. Familia zilizoathirika ziliweka miundo hiyo kutokana na mabaki ya makazi yaliyotumika kuwahifadhi kabla ya ubomoaji. Familia moja ni ya Sami Mwadindi, mkaaji kwa mwongo moja. Familia yake ilitazama nyumba yake ikibomolewa, wakilazimika kutafuta mahali pa kukimbilia bila mafanikio.
Wakati walikuja wakupomoa, walikuwa wanasema tutoe vitu zetu wapomoe. Sasa tukaona sisi tumetoka na hakuna mahali pa kuenda, sisi tukaendelea na kukaa kwa sababu tutaenda wapi?
Kwa Sami kutafuta makazi kwa marafiki ilikuwa suluhu japo ya muda tu. Changamoto zilizidi kwa familia nzima. Kurejea kijijini hawangeweza sababu ya kukosa fedha.
Krismasi zingine zilikuwanga sawa, sababu tulikuwa nyumbani kwetu, tulikuwa tunasherekea mzuri. Hata saa hii hatuna chochote, hata sijui hata chakula hatuna. Tunaomba hata kama kuna mtu anaweza tu kutusaidia atusaidie.
Tulinunua ploti tukajenga nyumba, tulitumia nini gharama kubwa sana kama 200,000. Hata saa hii hatuna chakula, hatuna mahali pa kuishi. Sasa tunataka tusaidiwe.
Wengine wanapojiandaa kwa shamra shamra za Krismasi, kwa waathiriwa wa ubomoaji Mavoko hawana mbele wala nyuma, kwani hata mahali pa kujisitiri ni tabu. Si familia ya Sami pekee. Kilomita chache ni Samuel Mulolo Mulandi ambaye licha ya kuhamisha familia yake alisalia ili kuokoa alichoweza kutoka kwa masalio ya mali yake baada ya ubomoaji wa makao yake.
Nyumba yangu ilikuwa imesimama hapa hapa tuko, na ukiangalia ni mjengo kubwa, imegharimu pesa ingine, bado nafanya kazi hadi unakopa kwa kazi, uzidi kufanya maendeleo, jenga makao yako, lakini hali ikakuwa hiyo. Mama alikuwa, watoto walikuwa, hadi nimeenda kuacha nyumbani. Nikaonelea nibaki kuokoa tu yenye itakuwa, hata kama ni kitanda nimekalia, hii blanketi yaende nisaidi yange, yenye itazidi nikishindwa kubeba na acha yote. Ile fare nitapeleka huko. Sina hata venye naweza jisaidia kufikisha huko. Na sina hata ile uwezo, hata kwanza kukula ni shida. Maana ukiangalia hakuna kazi, hakuna yenye utafanya. Tukitoka tunatoka kwenda kibarua pale, unarudi majioni hapa, unaingia mahali unalala, pia unaamuka hapa ukienda. Maana hatutakiwi hapa.
Na Krismasi inapobisha hodi, shamra shamra zinazoandamana na sherehe hizi zimegubikwa na kivuli cha ubomoaji wa mwezi Oktoba. Wasiwasi wa Mulandi ukilenga kuwasakia wanawe shule mpya, kwani shule ya msingi ya Tamasha waliokuwa wakisoma pia iliathirika.
Nilikuwa nakaa na familia hapa. Ambapo nilikuwa nasoma kwa ile shule ya utumishi. Sasa nimeshindwa penye tu hata kwanza shule nyingine, kwanza penye hiyo kali itapatikana. Nimeshinda penye registration ya shule tena itaanza. Kwa hiyo maisha yangu inakuwa ngumu.
Msimu wa sherehe unaokusudiwa kuwa wa furaha unakuwa kumbusho halisi la kutokuwa na uhakika wa siku inayofuata kwa familia hizi. Kando na familia na watu binafsi, Hali hii iliwasibu pia wafanyi biashara na biashara zao zilizokuwa zikiendelea kwa ardhi hii kuathirika. Lewis Mugairwa na wenzake walioajiriwa katika kampuni moja ya ukuzaji na usafirishaji wa kilimo walijipata njia panda.
Tunaona kwa media news wanabomoa wanabomoa, then abruptly tukaona caterpillar ndio hizo, then maisha tu ikachange juu hatukuwa tunatarajia kitu kama hiyo. Kawaida ndio mwaka iishe, tulikuwa tumetarajia mwaka iishe vizuri, then abruptly ikabomozi ikafika hivyo.
Kufuatia kufurushwa na bomoa bomoa hizo za katikati ya mwezi Oktoba, Mugairwa na wenzake walipewa kibarua ya kulinda vifaa vya ujenzi wakisubiri mwajiri wao kupata makao mapya ya kuendeshea biashara.
After wamebomoa ndio zingine ukuona caterpillar inaangusha ina damage, so tulikuwa na kando to avoid watu wasikuje waibe chuma za greenhouse, vitu za ofisi. That's why tunakaa tukingoja hadi chuma. Yeah. Pia mawe wanaiba, that's why tuko hapa hadi sasa.
Licha ya kuwa baadhi ya familia zimejitafutia makao mapya na kuendelea na maisha, mali ya mamilioni ya pesa walizopoteza itasalia kuwa donda sugu katika mioyo yao. Ubomoaji huo uliotekelezwa na ambao watetezi wa haki za kibinadamu wanashikilia kuwa ulifanywa kikatili, umewaacha kukabili msimu wa sikukuu wakiwa na mioyo nzito, uchungu na majonzi tele. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Mavoko, Kaunti ya